Jana pameshuhudiwa uwanja mtupu wa Benjamin Mkapa ambao ulikuwa na mechi mbili. Mambo yameonekana kuwa tofauti, mashabiki hawapo, hawaji viwanjani. Tatizo nini?
Tagato, hiyo ni shida kubwa kwa sababu katika uendeshaji wa mpira wa miguu kila kitu ni fedha, eh? Na moja ya sehemu ambazo huwa zinaangaziwa sana kama ni zinasaidia kuingiza kipato kikubwa cha fedha ni uwepo wa mashabiki viwanjani. Kwa hiyo shirikisho la soka barani Afrika CAF kutupa Afrika Mashariki nafasi hii ya kuhodhi haya mashindano kwa sababu walikuwa wanavutiwa na namna ambavyo mashabiki wa soka katika ukanda huu walivyokuwa na hamasa kwenye ngazi ya klabu nazungumzia, eh. Unaona vilabu kama Simba, Yanga, Azam, kuna kipindi ambacho hata taifa la Kenya klabu kama Gor Mahia ilikuwa inafanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wakaiona hiyo nguvu ya pamoja kama ukanda huu wa Afrika Mashariki, na hasa ukizingatia pia na huo umoja kwa muda mrefu ukanda huu unakuwa unatambulika hivyo, wakaamini ya kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kuandikisha historia katika michuano hii, lakini pia katika upande wa mashabiki. Lakini imekuwa ni jambo la kusikitisha, mahudhurio ni madogo sana, mahudhurio hayaridhishi, na sio Tanzania tu Tagato, hadi katika taifa la Kenya, hadi katika taifa la Uganda. Ukitoa zile mechi ambazo mwenyeji anaingia uwanjani, tofauti na hapo huwezi kukuta mashabiki wengi. Yani labda kama ni mataifa ambayo tunayatambua yana historia mashabiki wake kwamba muda wote wapo nyuma yao, mfano kama taifa la Kongo, hilo hata iweje, yani lazima mashabiki wawe nyuma yao muda wote, hata kama hamna wachezaji wa kimataifa wanaocheza nje ya Afrika, hata kama wapo wale wa ndani hapa hapa, bado mashabiki watakuwepo viwanjani. Lakini katika mechi nyingine zote tunaona mahudhurio ni madogo. Na sababu zinaweza zikawa ni tofauti tofauti, lakini mimi naamini ya kwamba pengine kukosekana kwa majina makubwa katika haya mashindano nako pia ni sababu. Lakini tusisahau ya kwamba haya mashindano yanahusisha wachezaji wa ligi za ndani. Kwa hiyo ni ngumu sana kumleta mchezaji ambaye anacheza nje ya Afrika katika haya mashindano. Lakini hawa hawa waliopo ndani si ndio hawa ambao tunawashuhudia katika mashindano mengineyo kwa ngazi ya klabu.
Very true.
Mfano katika hapa Tanzania Simba, Yanga na Simba na Yanga tu peke yake katika mchuano wa kimataifa. Wachezaji hawa ambao katika hizi timu ndio wanaperform vizuri katika mashindano ya kimataifa wakiwa na hizo klabu zao. Ndio hawa hawa ambao wanawapa raha mashabiki wao katika hizo klabu zao. Kwa nini sasa inakuwa ni ngumu wao kuja kuitransfer hii katika timu ya taifa? Ni kwa sababu hawajawapa ule mwendelezo wa moja kwa moja kuona kwamba klabu ya Simba wachezaji waliopo pale performance yao katika michuano ya kimataifa na ya ndani ina consistency bora miaka ya kutosha. Hata upande wa Yanga pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri hili ni jambo ambalo sasa wachezaji kama wachezaji wenyewe watapaswa walichukue kama tunasema kama silaha yao ya kuwavuta mashabiki katika haya mashindano. Lakini pia changamoto ipo katika hizo timu nyinginezo, sio Tanzania peke yake. Sio timu nyingine pia nazo hazina mashabiki wengi. Unaweza pia ukasema swala la uchumi pia kwa baadhi ya mataifa, mashabiki wao kutoka huku kuja huku, lakini pia